Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimemake headline huko mitandaoni kumuhusu bibie Zuchu.
Maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventure.
Bwana, habari ambayo imetangazwa kutoka pande za Kenya ni habari ambayo inamuhusu bibie Zuchu kwamba iwapo kama akitaka kutoka pale WCB anatakiwa alipe penalty ya takribani pesa za Kikenya milioni 523 ambayo ni zaidi ya mabilioni ya fedha huku Tanzania. Wakenya bwana ametoa hii habari wakiwa wameandika kwamba Tanzanian singer Zuchu is reportedly bound by the K shilling 523 million contract with Wasafi Classic Baby, yani WCB, making her one of the most valuable artists signed under Diamond Platnumz record label. Hii ni habari ya Kenya huko ameandika kwamba bwana Zuchu akitaka kutoka pale WCB, kwa mujibu wa mkataba wake, yani maana yake ni kwamba bibie Zuchu ili aweze kutoka WCB anatakiwa alipe takriban bilioni 9 za Kitanzania bwana, ambao kwa Kikenya bwana ni sawa na milioni 523, hiyo ni kwa pesa ya Kikenya bwana, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba Zuchu ndiye msanii ambaye ana thamani kubwa zaidi pale WCB au ndiye msanii pekee katika historia ya WCB ambaye amekuwa na thamani ya juu zaidi, kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize alitoka kwa milioni 600 za Kitanzania, lakini pia vilevile Rayvanny alitoka kwa bilioni 1.3 za Kitanzania, lakini kwa upande wa Zuchu ni bilioni 9, almost bilioni 10. So Wakenya hapa wakaendelea kuripoti, kuna hii media hapa ya Kenya ameripoti kwamba according to reporters from Nation Media, Zuchu deals include strict financial and legal teams, meaning that breaking the contract would require her to pay over half a billion shilling in penalties and compensation. Wakiwa wanamaanisha kwamba Zuchu bwana, kutokana na thamani ya mkataba wake ambao upo kisheria kabisa, akitaka kuvunja mkataba huo inatakiwa alipe mabilioni ya fedha. Lakini pia vile vile reveal the highlight how WCB protect its brand and investment in artist implementing long-term contract with a massive exit clause. Wakiwa wanamaanisha hii pia inaonyesha jinsi gani ambavyo WCB wamefikiria mbali katika uwekezaji wa wasanii wao, na pia vile vile kumekuwa na penalty kubwa iwapo kama msanii akitaka kuvunja mikataba.
Now we are halfway there.
Lakini pia vile vile hapa kaendelea kusema kwamba industry expects a note that such agreements ensure commitment while discouraging artists from adapt exit or joining rival labels. Wakiwa wanamaanisha kwamba mikataba hii inachunga wasanii kusimama katika mikataba yao, lakini pia vile vile kuogopa kuondoka au kujiunga na lebo nyingine pinzani.
Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Peji hii bwana kutoka Kenya akaendelea kusema kwamba Zuchu has grown into one of the East Africans top female musicians, yani Zuchu amekuja kuwa msanii mkubwa Afrika Mashariki, continues to dominate charts with hit song and performance across the region, wakiwa wanamaanisha kwamba anazidi kukamata chati katika listi mbalimbali na ngoma kali ambazo zina hiti ndani na nje ya Afrika. Despite the rumors of her potential dispute, neither she or WCB has officially commented on the matter. Wakiwa wanamaanisha kwamba japokuwa kumekuwepo na tetesi za Zuchu kujitoa katika record label hiyo, lakini yeye mwenyewe au WCB hawajasema chochote kuhusiana na swala hilo.
Take it up. I wanna feel the love.
Wakaendelea hapa kusema kwamba her story reflects the high financial stakes of a modern East African music industry where contracts are incredibly molded after international standards to secure both artist and label. Wakiwa wanamaanisha kwamba bwana, dili au saini ya Zuchu katika record label hiyo ya Wasafi inaonyesha jinsi gani ambavyo mziki wa Afrika Mashariki sasa hivi umejiongeza zaidi katika suala zima la kutengeneza mikataba ambayo ina mikataba ya kimataifa ambayo inalinda benefit au inalinda faida za msanii na pia vile vile lebo kwa wakati huo huo.
We got a long ride ahead.
Lakini baada ya hizo habari kusambaa na hiyo mijadala ku make headline, bwana, hapa tumekutana na baadhi ya pages zimekuja kuripoti kuhusiana na baadhi ya maneno ambayo Zuchu amerespond kuhusiana na hiyo issue, yani Zuchu amejibu hilo swala, ambapo hapo ameandika kwamba Zuchu amesikika akisema kwamba hao ni sababu yoyote ya yeye kuondoka WCB.
Embrace the pain.
Hapa kuna page kutoka Tanzania sasa wamekuja kutoa majibu ambayo Zuchu ameyatoa kwamba msanii wa Bongo Flava Zuchu amesema kwamba hana mpango wa kutoka kwenye record label ya Wasafi yani WCB, kwa kuwa sasa hivi yuko kwenye mahusiano na mwanzilishi wa record label hiyo ambaye ni Diamond Platnumz. Unaambiwa kwamba hii ina maana kwamba Zuchu mwenyewe ameconfirm kwamba hana plani yoyote ile ya yeye kutoka katika record label hiyo, kwani kwa sasa yuko kwenye mahusiano na bosi wa hiyo record label. Lakini pia vile vile gazeti la Daily Nation la nchini Kenya ambalo limefanya mahojiano na mwanadada huyo limeandika kuhusiana na swala hilo, ambapo ameandika kwamba Zuchu alisikika akisema kwamba nawatakia kila la heri wote waliotoka. Naelewa kuwa kuna wakati katika maisha mtu unatamani kukua zaidi, lakini kwangu mimi sioni sababu yoyote ya kuondoka WCB. Mwisho wa siku kuna kitu kinaendelea kati yangu mimi na bosi wa record label hiyo, tuko kwenye mahusiano. Zuchu alizungumza hivyo.
Reach tomorrow, feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away.
Yeah, so Zuchu bwana inaonyesha wazi kabisa kwamba moja kati ya sababu ambazo zinamfanya yeye asijisikie kabisa kuondoka katika record label hiyo ya Wasafi bwana ni kwamba yuko kwenye relationship na bosi wa record label hiyo. Yeah, so at the end of the day ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unahisi kweli Zuchu hatakuja kutoka katika record label hiyo? Unahisi kwamba iwapo kama labda Diamond akiamua kutengana na Zuchu au Zuchu akaamua kutengana na Diamond, je, atabaki pale au atatoka? Au unahisi kwamba nini kinakuja kati ya hawa wawili kwenye swala zima la kazi, lakini pia vile vile kwenye mahusiano yao personal ambayo yapo kati yao? Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.